Usikute hiyo hali inakutokea ni kwa sababu ya hiyo mauchafu chafu yashakuwa mengi.
Kelele mjinga we. Kelele, kuangalia basi uende mwenyewe. Sio kama kutairi pua imekuwa ndefu mjinga nini? Alikwambia na shida kutairiwa nani?
Maana muda wote yeye aondoka. Naam shemeji.
Shemeji, kama unavyojua
Shida gani shemeji? Wajua bado wamfunga funga, hebu fungua. Yaani tatizo ni nini?
Namaanisha mume wangu hajatahiriwa. Nimehangaika kila sehemu,
Bwana mdogo wangu, mwanangu, rafiki yangu, mshikaji wangu. Nimekuona muda mrefu sana na kupigaga rada, lakini leo nikasema ngoja, nimeupiga moyo konde, sio konde boy, nimeupiga moyo konde. Nikasema ngoja nikusimamie. Kutahiriwa unajisikia jisikiaje mwilini?
Ah, bana blaza, katika swala la kutahiriwa, ila mimi naonaga sana kwa watu wa kiume, hiyo ni asili yao. Lazima mtu akitahiriwa ili ndo akamilike kuwa mwanamme sasa. Ndo anaweza akachukua mke akaoa. Ila sasa ukitahiriwa ukubwani pale, kuna maumivu ambayo utayapitia kipindi, yani kipindi watu wanakata na viwembe, mikasi, visu vingine vikali kama cha Rambo kile. Rambo kabisa, anakata shingo ya mtu. Sasa ndo anaenda kukata kwenye ile sehemu kipindi umetahiriwa ukubwani, kuna maumivu fulani unayapata.
Kama unamwagika damu namna hiyo na mtu ushasema ukiwa mkubwa unaanza kutoka damu kiasi hicho, wewe unatusaidiaje saidiaje hapo?
Kwani blaza hujatahiriwa?
hospitalini na kwa mangariba pia.
Yaani hapo unavyoona hapa ninapumua.
Lakini mimi nafikiria mkewe mtaani yule mkewe pole mpole mambo atakuwa mengi.
Hapana, basi bora tu kwamba tumshirikishe mkewe.
Mume wangu, unaonaje tukaenda kukata huo mkono wa sweta? Usikute hiyo hali inakutokea ni kwa sababu ya hiyo mauchafu chafu yashakuwa mengi.
Kelele mjinga we. Kelele, kuangalia basi uende mwenyewe. Sio kama kutaili pua imekuwa ndefu mjinga nini? Alikwambia na shida kutailiwa nani? Wazungu wenyewe wanakuambia koma about you. Yaani hatutaki kufa. Umeelewa sijui? Kama unaona kutailiwa dili, kataili pua lako, mbona refu haendi kutaili? Masikio marefu hawaja kutaili. Mjinga we. Kama ungekuwa shubabi ungekuwa kama Masai. Wa Masai wenzao hadi wanawake wanakeketwa. Wewe mbona umekimbia Masai ni mjinga we? Mrefu kama Masai umekuja Ulayani huku. Wewe utatailiwa utake usitake. Wakakutaili miguu mbona mirefu? Unataka kunitaili mimi viungo vyangu vya siri. Mjinga mmoja. Hapa ende kutailiwa mtu. Labda nikwambie tu mimi ndo mdengereko mtoto wa pwani ambaye nimegoma kufa. Kwa sababu najua kabisa kile kiwembe kikiniingia kwenye mwili wangu mimi, tafalani damu kama kachinjwa mbuzi. Hapa endi mtu. Nenda we mwenyewe, macho makubwa kama mpumbavu, mjinga wa Mungu we. Kipini Carlos Mwando. Hapa endi mtu, toka. Pumbavu nini? Utaama. Liangalie kwanza. Mwanamke gani mwembamba? Wanawake wenzio wanene. Mwangalie mwenzio Tizo alivyooa. Kaoa mwanamke mnene safi kabisa. Unakuwa kama mpumbavu bwana. Kutailiwa kutailiwa. Wewe unaona kuna shepu ya kutailiwa? Na siku mkinitaili ninakwambiaje? Nakufa hapo hapo. Ili niwakomoe sasa.
Kwa sababu yule bwana atatoa damu nyingi sana. Kuna hatari mzima au kufa. Sasa sio sisi tuchukue jukumu tu moja kwa moja kwamba hili tulifanye, mimi na wewe hatuwezekani jambo kama hili.
Sasa mimi hapo napata kuelewa uzuri ati. Yule mkewe mie nishaongea naye na kila kitu nishakiweka sawa. Maana vile nikazungumza na mkewe, kuna jambo nataka tulifanye, yule mkewe amfanyie yule bwana aje mwenyewe bila kutiwa kamba wala kushurutishwa. Afika pale wewe wamaliza kila kitu. Ila sasa ushauri wangu kwako, hakikisha yule bwana anafika pale, hakuna kuuliza, watia buti mtama wakata, unamaliza kila kitu.
Ndio. Basi haina tatizo.
Maana yule bwana ni mwoga, akiona kitu chochote cha ukali ukali bwana enda mbio.
Mimi niseme tu kwamba nimesikia na lifanyie kazi, kumwambia mkewe. Liwekeni vizuri kabisa, tulitengeneze hili swala.
Basi hilo halina shida, mimi nitazungumza na mkewe, kila kitu kitakuja sawa, wala usiwe na mashaka yoyote.
Basi sawa.
Haya mzee wangu, karibu tena.
Haya, asante sana. Haya, karibu wewe.
Upati maji au sisi mtuogopa?
Amna.
Shoga yangu kwanza pole. Hivi umekubali vipi kuolewa na jitu ambaye hata halijatahiriwa?
Wewe, haya maneno umeyapata wapi?
Kwenye mji huu utanyimwa chakula lakini sio umbea shoga yangu. Mimi maneno nimeambiwa na walimwengu huko. Natembea naambiwa shoga yangu.
Walimwengu? Walimwengu wao walimwengu gani? Eh?
Tena naona usinipande kichwani kwa sababu unataka kuniingilia mambo kwenye familia yangu mimi. Unaona gani kama mume wangu mimi sijajatahiriwa? Naomba nikwambie kitu kimoja. Mume wangu mimi ni mzima, hana shida yoyote. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo maneno haya sitaki kusikia kwa mtu mwingine yeyote. Nadhani umenielewa. Tena hiyo mwanzo na mwisho unifuatilia mimi na familia yangu.
Jamani, haya mimi nakifunga kidomo changu. Nyamaze mie.
Na ndio unyamaze hivyo hivyo.
Na kwa kuwa nimeshaliongea la kwangu lilokaa hapa rohoni, aka nafunga zangu kidomo changu.
Kama unavyokiona hichi chungu hichi. Unajua hapa sisi nyumbani maisha yetu ni magumu. Mpaka ubangaizi bangaizi huku na kule. Sasa mimi nimeamua kwenda kwa mganga. Ushanielewa vizuri? Nimeenda kwa mganga. Mganga kanipa hichi kidude. Kanipa masharti. Kwa hiyo hapa hakuna kulaza damu. Si unanielewa vizuri mume wangu? Yaani nataka wewe uwe tajiri, bonge la bosi. Yaani ukikaa ukae kiti kimoja na Diamond, ukae kiti kimoja na Mama Samia. Yaani hii mnaongea mambo ya hela tu, mpange mambo ya biashara, ushika hela, yaani mwangu uwe big dresser.
Sawa. Sasa hapo cha kufanya nimekuelewa sana. Na katika wanawake ambao wana akili wamebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe namba moja. Ndio maana sikuweka hicho kipindi nikasema yes, kae kwa chipu ya akili. Yaani kama umekuwa memory card, umemeza memory card, unaongea sana mke wangu. Sasa hizo hela zikipatikana zinakuwa zangu peke yangu au za kwetu wote? Hapo nimekuelewa, lakini kwenye kumiliki yetu, yani wote tuonekane tuna hela, huo ni uongo. Hela zinakuwa zangu mimi, na cha kufanya hizo hela nikishazichukua sasa najenga mbunge wa mgorofa, afu namuita nani ule Dulla Makabila, naongea naye, namwambia tulia mdogo wangu, anakuwa ananiimbia nyimbo muda wote tu. Alafu najengea gorofa lingine wasanii wa Tanzania wote wakijisikia kuoga wanakuja wanaoga. Tena nawaambia marufuku kuoga na sabuni, wananunua maandazi ya 200 200 yale matamu, ndio anakuwa anajisugulia, mwili unakuwa na nuru, mwili unawaka waka, unanukia nyiliti, yani safi kabisa. Wakikaa wanataja tena, wewe kuna mtu anaitwa Sudi Mdengereko, hata kama sijatahiriwa lakini wananipenda kwa sababu na hela.
Sasa mume wangu, hizo hela ni za mimi na wewe pamoja na wanetu watakaokuja. Sasa wewe tena unataka kuwajengea watu magorofa ya kazi gani?
Sasa unanipangia cha kufanya? Unanipangia cha kufanya? Ah, basi nimegaili sendi sasa. Sendi.
Basi mume wangu, na wewe mimi niko nakutania. Ah.
Unamtania nani? Hapa hakuna kutaniana hapa. Hapa mwendo wa usiliazi tu. Hapa mwendo wa usiliazi minuno 7,000. Sura 7 mstari wa 6 huu hapa huu. Umeelewa bwana?
Yamekuwa hayo tena kununua.
Hii 45 hiyo.
Yaani hapa hakuna kulaza damu. Tunatakiwa tuende huko mapolini tukakifukia hichi kidubwana. Na tujiandae kabisa, maanake tunaomba tukishakifukia tukigeuka nyuma tunakutana na burungutu la hela ili huko. Kwa hiyo tubebe na mikokoteni ya kubebea hizo hela.
Ai.
Sasa hapa mimi nakwambia vipi? Tusende na mikokoteni. Nachukua msuli wangu na ufunga mfungo wa pipi. Alafu tunazijaza mule ndani tunazijaza. Lakini nikibeba hivi, wewe tangulia mbele, mimi nabaki nyuma.
Inatosha eh? Kwenye msuli mule inatosha.
Ya, ina mule mule inatosha humo.
Sasa mume wangu hapa nisikie. Shika kwanza, nuia kila kitu unachokitaka humu, nuia, yani wewe nuia humu. Umesikia?
Humo.
Funga macho sasa.
Haya. Ngoja.
Nuia.
Ngoja sasa.
Nuia sasa.
Si ndio?
Haya, anza kunuia.
Kuanzia leo naifunga kabisa mizimu ya njaa. Kuanzia leo sili tena dagaa mimi. Kuanzia leo hela kede kede. Na hapa nilipo ninavyokuambia nikigeuka nyuma tunakutana na mboromboki wa hela.
Mzee wangu.
Naam.
Yaani hapa kila kitu kipo tayari. Yule bwana yuko pale anatusubiri.
Kaijali mwenyewe. We, yule jamaa mbavu, tutamuweza kweli?
Wewe kuhusu hilo usijali, ili mradi tu kile kitu kifanyike pale, kila kitu kiende sawa. Wewe twende.
Sikiliza. Mimi sitaki kelele kelele. Nikienda pale nimefanikiwa, hela yangu niipate, nisipofanikiwa hela yangu niipate.
Wewe kuhusu hilo usijali, yaani usiwaze kabisa sababu kila kitu kipo sawa. Wewe twende tu tukafanikishe ile jambo.
Haya, twende.
Yaani simpi mtu. Kwanza mtu akiniomba tunamwambia kiombeki. Nikikaa mtu akiniambia ninunulie bia namwambia kiombeki we, toka. Nikimfukuza tu pale pale. Mama hii, we, hii, bila ganzi, bila ganzi, bila ganzi sasa. Hii, we, we, kisu we.
Kisu kiko wapi?